Kuogelea mara ya kwanza na inasemekana akarudi, akaenda mara ya pili, akarudi mara ya tatu, akawaga kwamba anaenda kuogelea ya mwisho ili waweze kuondoka. Unajua ile kama mtu kama umeenda ufukweni unakuwa unajua kabisa kwamba jamaa anaenda kuogelea mara ya mwisho ndo arudi tuondoke. So una fill up your glass kama hii, unapiga fundo wa mwisho mnaondoka, kwa sababu jamaa kisharudi kutoka nani swimming, mnakuwa mnarudi zenu ng'ambo. Well, kilichotokea ni kwamba hakuwa muogeleaji, kwa hiyo akakutana muda ambao anaogelea saa zote zile mwanzo ilikuwa ni low tide, kwa hiyo jioni saa 11 ikawa imekuwa high tide, yani kama mawimbi yashakuwa mengi na nini, maji mambo ya kupwa na kujaa, mambo ya bahari yale. Kwa hiyo kikatokea kilichotokea huko, na ninavyokuambia ni ukweli, mwili nimeuona Lugalo. Na tumefanya process zote kufika polisi, tumepata ile report na la kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli ni ajali imetokea, kwa sababu unajua kama kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui, ajali yoyote, kama umepata kifo cha ajali ya gari au majini au wapi, hiyo ni police case. Mortuary hawapokei mwili mpaka uwe na makaratasi ya polisi ambayo yanaonyesha kwamba ni ukweli ulipita pale kwao na ukaelezea na wakathibitisha, ndio ikawa imetokea. Kwa hiyo tumefanya process zote vizuri na tunatarajia kesho ambao ni Jumatano kutoa ripoti kamili ya msiba utafanyika lini, wapi na saa ngapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu waendelee kuwa na subira, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamejumuika nasi haraka sana pindi ambapo tu taarifa hizi ziliwafikia, kwa sababu ubinadamu ndio huo. Ubinadamu ndio huo na mambo. Ubinadamu ndio huo.
Okay, kuna neno lolote labda unaweza ukaliambia kwa jamii, watu wa media, huko kwenye mitandao na vitu kama hiyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea, hatuna uhakika, hatuna ukweli sisi.
Well, mimi siwezi kuwa na maneno mengi kwa sasa, lakini tu niwakumbushe kitu kimoja tu kwamba marehemu inasemekana kwamba hakuwa anapenda msiba wake ugeuke sehemu ya media. Yaani kwa maana ya kwamba ile masuala ya kuagwa leaders na nini, hakuwahi kupenda vitu hivyo. Hakuwa anamwambia Amani vitu hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo wanasema wazee wa zamani kwamba sometimes unajua kifo chako unakuwa unakiona. Kwa hiyo aliona hivyo, alikuwa anamwambia jamaa, na inasemekana akamwambia zaidi ya mara 6. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe na subira, tujitahidi sana tusio vyanzo vya habari ya hii kitu. Na pia tuzingatie script ambayo marehemu katuachia kwamba hapendi yeye kuwa msiba wake uwe sehemu ya media.